Sigara, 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 sigara.
Kwa hiyo leo hatuli, tunashinda njaa kwa sababu ya upumbavu wako. Hivi umeshindwa kabisa kuacha kuvuta hiyo misigara?
Kuacha. Unataka mimi niache sigara? Kwa hiyo unaona mimi kama vile ni kichaa kiasi kwamba sijui ninachokifanya. Sikia nikwambie sister. Muuni huwa hapotei njia, anachelewa kufika. Na hata akipotea anapotea wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi. Sasa kama mimi sinywi pombe wala sina matumizi na wanawake, sasa pesa yangu nitafanyia kitu gani?
Sawa. Kama hizo sigara ndo starehe ulioamua, fanya. Ila si utumie pesa zako. Una kibanda cha gongo kile kinakuingizia pesa. Pesa zako unapeleka wapi? Kwa nini unakuja kuchukua hela ya kula humu ndani? Huna mwanamke kusema hizo pesa unahonga. Hunywi pombe. Pesa zako unafanyia nini wewe?
Sasa kuna ubaya gani wa kutumia pesa dadangu Changudoa? Dadangu anayejiuza, malaya, kahaba.
Wewe.
Nani ambaye hajui kwamba wewe ni kahaba? Dadangu unajiuza.
Wewe angalia mdomo wako.
Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kumchagulia mtu njia ya kupita. Mwanzo ulikuwa mtiifu, mlokole, kila mtu alikusifu kwa mapambio kanisani. Lakini ukaamua kuiacha njia ya utakatifu na kuamua kuchagua njia ya udangaji, na hakuna aliyekuchagulia dadangu. Sasa wewe unanishauri vipi mimi niachane na mambo ambayo nayapenda? Mimi ndio style yangu. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakipenda. Nataka niwe mwizi?
Hem, niachie makelele yako hapa. Ondoka kama huwezi kukaa na mimi hapa.
Hizo sigara mapafu na ndoto toboi, ukiacha masihara ni uchafu haifagiliwi, ni switi unapovuta madhara yake baadaye. Vyema umenikuta na sasa uikatae dogo, nisha kuonya kitambo kama mtoto wa mkionya.
Wewe unachana nini mwanangu? Eh? Watu tuko nenge toka kitambo hatujavuta. Wewe unatuletea mambo yako ya kishori. Wewe vipi mwanangu, kama vipi pita hivi?
Au sio? Ili ukae wewe yani.
Ah, achana mambo yako wewe.
Mimi napitia kwa huku mwanangu.
Huyu jamaa vipi huyu naye huyu?
Sikia niwaambie, ujue wenyewe wanangu hatujasanuka bado. Hii nchi ishauzwa kitambo mwanangu. Wewe ona tu sigara zimekuwa adimu. Na pombe zikiadimika si ndo kudanja huko wanangu.
Au sio? Wazee mnavyoijadili hiyo sigara, sukari je inakuwaje? Au ndo mmeipotezea wazee?
Sema nini?
Hamfagilii chai.
Yaani jamani viazi sana yani. Tena mnajadili mambo ya kifala sana yani. Eh? Mnajadili serikali ambayo imeshindwa hata kupeleka madawati huko vijijini huko. Watoto wanakaa chini shuleni. Eh? Hakuna zahanati, wakina mama wanajifungulia njiani. Niwakumbuke nyinyi wavuta sigara nyinyi. Hebu acheni mambo yenu ya kifala.
Tilio uzito mwanangu mwenyewe. Ongea kikubwa kinoma yani. Sana mwanangu.
Sisi tushasoma shule za miembeni kwa madawati na nini wasi hatujuagi hizo habari. Mnajua wenyewe.
Au sio?
Kwaga daima na jamini, kila nkivuta sigara ndo starehe ya thamani, nkikosa kama sijala waga kipandi chakula, nsipovuta roho ina sala inafanya nikose amani, nkikutana na masela. Gafi imeadimika huko kitaa, imekuwa ni msala, ukichubuka si hatujali, shida kubwa ni sigara, naiwasha kabla kulala, nkiamka baada ya kula, na hakuna kilicho bora, pombe wanawake ni ufala, haijalishi nkauza gongo, ila mpenzi wangu sigara, na upendo wa dada ni nguzo, anadanga uchumi kigezo, achoki muda ni uguza kufuta yote mabezo, hii hali na serikali plus zanati kombali, hayo mapito ya ujana na afya nani anajali, sigara ikiteka kili unaoteseka mwili, ni V Movies please mwana isikize Kiswahili, mapenzi ni zawadi Kaluketo alipewa, ila ushenzi marafiki feki kiasi wanakera, mfumo dume wa kike hawajali kipi unakerwa, mhanga wa sigara ni sawa dada inatosha, na muni apotei njia hata akirudi utamkumbusha, maradhi yaloniingia kila fegi ndiyo iwasha, tunapaswa kuugulia kujitibia, sina pesa uwaga sina ka mwanakesha, na nikiwa geto napenda sana kuwasha sigara, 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 sigara,
Inaanza inspiration afu unafuata utamaduni, ko changanya akili, imitations zisikurubuni, kwani maisha ingekuwa vipi wenye nacho singebuni, ungekufa ama ndio itikadi za kihuni. Na hizo sigara wanauambia kabisa zina madhara, afu mnazidi kuiunguza mapafu kifarafara. Samuda familia na taifa tunavyozihesabu hasara, wena wajinga wenzio keni mnyesabu madhara mnaoyaleta kwa jamii. Tambua sababu ni nyinyi, nguvu kazi imepungua kwa jamii. Machalia tatu seme vipi hawatusikii, na cha zaidi fuska wenu mnaweka kwenye TV hadharani.
sigara, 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 sigara.
Oya wewe.
Ah, Bwana Gota.
Nakwaje mzee?
Niambie mtu wangu.
Una sigara hapo?
Ah, Gota, mbona kama unaanza kunitusi shehe wangu? Sigara na jioni hii.
Matusi? Wewe unaongea kuhusu matusi? Au hutaki mkwanja mzee?
Nataka mkwanja mtu wangu. Nimetoka Mtwara mimi kuja Mbeya hii kwa ajili ya mkwanja tu. Sijajapaka poda mimi hapa, umenielewa? Sema nini Gota? Eh? Antiliasi saizi ameadimika. Yaani sigara ikionekana tu siku moja watu wanagombaniana sana. Yaani mtu yani imegombaniana utafikiri maji jangwani. Sio kama unanielewa yani. Mbona una chuki na mimi sasa?
Waridi mabebi mama waridi, moyo umependa wendo chuna wangu chanda sidati kwa moja kanga mina kansa ya mapenzi wendo pure chemotherapy njogeto tulienzi juu ya mdundo wa MZB twenzetu garden mapicha kwa selfie siri kwetu forbidden kajux kwako sisi kim jini msingi kiuno ila kwako nguzo msimamo na kuhitaji zaidi ya pembejeo kwa msimu wa kilimo tena baby soon tunarudi omo ni bebe nimeacha nyasi lala kifuani nkubembeleze. Oa Gato, mambo gani unafikisha unawasha fegi mbele ya shemeji yako na unajua afagiliaje hizo mambo mani? Gato,
Wewe mwanangu unaamua kunipandisha kibeti kwa sababu ya umalaya.
usimuite girlfriend wangu malaya.
Ukahaba. Hawa makahaba tu mwanangu. Msikiane kupange mzee. Hawa hawana kitu chochote ambacho wanakitaka kwetu zaidi ya kutufilisi miili yetu mpaka pesa zetu. Sasa kwa mfano kama wewe hapa. Unataka kuniambia huyu manzi akupendea nini wewe? Anaona mvuto wote niga.
Ah, Waridi eti
Una mvuto wote mwanangu. Bwana angalau mimi kidogo mwenzio na karangi. Sasa akupendea nini?
hata kama umuonee huruma shemeji yako, jionee huruma mwenyewe basi hicho kifua.
Na ndio maana hata sina shughuli nao kabisa yani. Yaani sina mpango nao. Mimi style yangu ni ile. Sigara.
Luketo, acha mimi niende. Hata hivyo si nilikwambia nataka niende hospitali. Tutaongea baadaye mpenzi.
Na ile hela ulisema tutashughulikia.
Achana nayo, hata hivyo haina umuhimu tena.
Waridi mpenzi wangu, achana na Gato. Gato ni mwathirika tu wa sigara, anaweza kufanya chochote, kuongea chochote ambacho anakisikia. Lakini unajua kiasi mimi nakupenda.
Sitaki kujua hata ni kiasi gani unanipenda. Luketo, naomba uniache. Naomba uniache. Luketo, mimi sijalelewa kwenye maadili hayo. Sijalelewa kabisa, sina hizo tabia. Mimi ni wakuita leo mimi malaya? Mimi ni malaya?
Ndio maana nasema achana.
Ah ah, mimi ni malaya? Naomba uniache. Luketo, kila jambo lina matokeo yake. Na mapenzi yetu ni kama samaki na maji. Na wewe ndio maji. Rafiki zako wanakunawa kisha wanajifutia mwilini mwangu. Luketo, wewe unaweza kuishi bila mimi, lakini mimi siwezi kuishi bila wewe. Na ndio maana unafanya yote haya. Luketo mpenzi wangu, inabidi upunguze watu wasio wa muhimu kwenye maisha yako. Nashindwa hata niseme nini, kwa sababu wanasababisha tunapoteza watu tunaowapenda kwa jinsi wao wanavyotuchukulia sisi kwa mtazamo hasi kabisa. Luketo, ulikuwa hunywi hata pombe, lakini sasa hivi unavuta sigara. Kesho na kesho kutwa utaanza kutumia bangi, madawa ya kulevya. Haujui ni kiasi gani mimi nakupenda, naumia kwa ajili yako. Naomba ubadilike Luketo.
Waridi mpenzi. Oa man.
Sijui tunafanyaje kumsaidia.
Unajua nimehangaika machimbo yote ya wauni. Sigara zimeadimika vibaya mno dada.
Sasa sijui tunamsaidiaje hata. Kwa sababu unavyomuona hivi hajala kitu chochote toka juzi.
Nilikuwa nimesikiliza asubuhi kwenye redio taarifa ya habari. Matilio imeadimika nchi nzima. Viwanda vya sigara vimefungwa dada.
Na hicho ni nini?
Hii ni tumbaku. Hiyo walikuwa wanatumia wazee wa zamani wakitaka kuacha sigara.
Lakini Gato ni kijana, hawezi tumia, yeye sio mzee, hawezi tumia hiyo.
Dada, hii inasaidia mtu akitaka kuacha sigara. Jamaa hajapata matilio siku ngapi ndio maana unamuona hivyo.
Hata usijidanganye. Gato kinachomsumbua ni mapafu yameharibika. Ndio maana unamuona hata akikohoa na kuhema anahema kwa shida. Akikohoa ndio kama hivi hali unayoiona.
Hadi damu dada, anakohoa damu. Gato. Gato, mimi mshikaji wako Luketo niko hapa.
Sasa kama zahanati zetu zingekuwa na vipimo vya kutosha, mdogo wangu angepona haraka tu. Lakini sasa zahanati zetu hazina vifaa vya kutosha, labda twende hospitali za kulipia. Sasa hospitali za kulipia hela yenyewe iko wapi? Maisha yetu ndo haya. Pole pole pole. Pole. Hapa ni kusubiri tu miujiza ya Mwenyezi Mungu, kama atamsaidia apone. Haya, ikishindikana basi ndo msiba tena.
Dada, usiseme hivyo. Mimi Gato mshikaji wangu unajua dada.
Unachotakiwa kufanya nawe ni kuacha kutumia, kwa sababu kama ukiendelea atakayokuta ndo kama hivi. Najua huwezi kuacha kwa haraka kwa sababu umeshaizoea. Kama ulikuwa unavuta kwa siku pakti nzima, unavuta nusu, baadaye unaenda unapunguza unapunguza, hatimaye unaacha kabisa. Na ambacho huwa kinatokea, sigara inakufanya mtu ujiamini. Yaani ukisimama unakuwa na ujasiri wa kuweza kusimama. Tafuta miwani yako, vaa kama unaenda mbele za watu, eh? Au unatafuta yani, tafuta yani kitu ambacho kitakufanya usiwaze. Alafu unaepuka pia hata kukaa na watu wale ambao wanavuta, kwamba ukisikia harufu ile utananilia. Jitahidi na wadogo zangu, unaona hali anayopitia ndugu yako.
Sigara. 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 Sigara.
Inaanza inspiration afu unafuata utamaduni, ko changanya akili, imitations zisikurubuni, kwani maisha ingekuwa vipi wenye nacho singebuni, ungekufa ama ndio itikadi za kihuni. Na hizo sigara wanauambia kabisa zina madhara, afu mnazidi kuiunguza mapafu kifarafara. Samuda familia na taifa tunavyozihesabu hasara, wena wajinga wenzio kani mnyesabu madhara mnaoyaleta kwa jamii. Tambua sababu ni nyinyi, nguvu kazi imepungua kwa jamii. Machalia tatu seme vipi hawatusikii, na chazaidi fuska wenu mnaweka kwenye TV hadharani.
Sigara. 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 Sigara.